Karibu mwana kabumbu ni kupitisha katika yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Sasa mara baada ya Simba Sports Club kufanya kikao cha muda kujua hatima ya Simba iko vipi, kupitia Instagram ya Jemedari Saidi kaandika repost from Mohamed Dewji, nimefanya kikao na viongozi wa Simba kujua changamoto ziko wapi na namna ya kuzitatua. Kikao kimeenda vizuri. Wana Simba tusife moyo, tuendelee kushirikiana. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Mohamed Dewji. Lakini Jemedari Saidi yeye anasema NB, kikao kimekuja siku chache mara baada ya wapenzi na mashabiki kulalamika mwenendo wa timu, lakini pia ukosoaji mkubwa juu ya ushiriki wa tajiri kwenye shughuli za klabu, ikiwemo utoaji wa pesa kwenye kuiendesha klabu. Kikao hiki kinaashiria ujumbe kufika na kuanza kujenga umoja miongoni mwa wanasimba ambao sio siri ulianza kupotea na kujengeka makundi makubwa ambayo yalitokana na athari za uchaguzi. Kwa kikao hiki tafsiri yake litakuja tamko la kuwa kitu kimoja kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans hapo tarehe 20 Aprili, ambapo baadhi ya wanasimba wamekata tamaa ya kupata ushindi kwenye mchezo huo na kusema pengine watapokea kipigo kikubwa zaidi ya mechi ya kwanza. Video za watoa maoni wa pande mbili ndani ya Simba ni ishara kuwa Simba ni wamoja, huku kila upande ukishutumu mwingine. Wakati sasa rais wa heshima Mohamed Dewji ambaye hajasikika muda mrefu kutoa tamko kwa wanasimba juu ya hatma na mwelekeo wa timu yao kwenye mechi ijayo na msimu ujao kwenye maeneo ya usajili, utawala na uendeshaji wa Simba ambapo malalamiko ni mengi. Anamalizia kuandika hivyo Kazumali Mtipa, lakini nikukumbushe tu kikao hichi kimefanywa na viongozi ambao wameteuliwa na Mo Dewji, akiwemo Try Again, akiwemo Magoli, akiwemo Nkwabi, lakini wale waliochaguliwa na wanachama wa Simba akiwemo Mangungu, akiwemo wajumbe kina Asha Baraka hawapo. Na hapa Mo alivyoandika ni namna ambavyo amekutana na viongozi wa Simba pasina mwenyekiti ambaye amechaguliwa na mashabiki. Je, wakina Mangungu sio viongozi wa Simba? Mimi naitwa Ismail Mshana, ni Choice Sport TV. Tuandikie hapo kwenye comment na kutuambia, je, hichi kinachofanyika Simba mtazamo wako uko vipi?